Refresh.
Taarifa nilipata nikiwa niko nyumbani. Yes. Nilikuwa nimeona ameposti Mbosso. Nikashtuka. Sema kitu gani? Nikampigia. Nikamuuliza ni kweli? Akaniambia ndio hivyo dada. Mimi niko na shoot huku, ndo tunatoka kwenye kushoot. Ndo kwanza nimeanza seti ya kwanza. Kwa hiyo yani hapa tutaweza kushoot tena, itabidi tuondoke. Nikamwambia basi sawa. Nikakata simu. Kata simu, naingia kwenye group. Kaambia kwamba wasanii wote tunahitajika tufike hapa.
Katika uongozi wa Rais Magufuli, kitu gani haswa ambao unakikumbuka sana?
Kwanza kabisa katika uongozi wake nilikuwa napenda kila kitu kinavyokwenda. Wananchi tunaweza kujuzwa kila kitu kilichokuwa kinafanyika, kinaonekana nini kinachofanyika, na vilivyokuwa vikifichwa vilikuwa vikiachwa wazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa uongozi wake si wa ubabaifu. Yes.
Katika upande wa sanaa ameigusa vipi labda kwa upande wako kama msanii ambaye upo katika muda mrefu, labda umeona utofauti na viongozi wengine ambao pia walipita?
Tofauti upo kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kusimamia kila idara. Yes, naweza kusema mheshimiwa alijitahidi kusimamia kila idara, zilikuwa ziko sahihi. Ulikuwa ukifika mahali popote kwenda kuomba msaada kama msanii unapata kwa urahisi sana kuliko zamani. Kikubwa ni subira, kwa sababu msiba sio wa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na tujitahidi kuto kushawishi vitu vya ajabu ajabu, kuto kuposti vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu msiba umetufika. Msiba umetufika. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na star ya huu msiba, kwa sababu ni msiba mzito sana, ni msiba mkubwa sana.
Rest in peace, Dr. John Pombe Joseph Magufuli.